Kila ndoa ina changamoto zake. Sasa cheki hii hapa. Kuna mwamba huyu hapa anaitwa Jero, yuko na mke wake ambaye anaitwa Onome. Sasa hawa wawili wapo karibu sana na wanapendana siku zote. Ndoa yao inaonekana imesimama, hawana changamoto ndogo ndogo, lakini mpaka sasa bado hawajapata watoto. Sasa jamaa ana rafiki yake ni daktari, anaitwa Dr. Timi, na leo mwamba na mke wake walikuwa wamekuja kumtembelea rafiki yao kwa sababu kuna ishu moja ya msingi sana wamekuja kufanya hapa. Sasa Jerry yeye ana kampuni inayojihusisha na masuala ya kuuza viwanja na nyumba, wakati rafiki yake yeye ni daktari. Muda sio mrefu mke wa Dr. Timi naye anakuja. Sasa baada ya muda inafika wakati wa kufanya jambo lililowaleta hapa. Kumbe walikuwa wameita mganga wa kienyeji ili awaangalizie mambo yao. Pamoja na kwamba ni wasomi, bado wanategemea mambo ya waganga. Sasa mganga anaanza na mke wa Dr. Timi, na baada ya kumwangalizia anamwambia kwamba siku inayofuata atapokea simu ambayo itamletea mkataba utakaobadilisha kabisa maisha yake. Mke wa Dr. Timi anafurahi sana kwa sababu anamwamini sana huyu mganga. Baada ya hapo anatakiwa kufuata ni mke wa Jerry. Mrembo anataka kukataa, lakini baada ya kushawishiwa sana anaamua kukubali. Sasa kwa upande wake, baada ya mganga kumwangalizia, anamwambia kwamba siku sio nyingi kutakuwa na mtoto kwenye familia yao. Sasa mrembo anashangaa kwa sababu hapo alipo hana ujauzito na tayari yeye na mume wake walikuwa wameshaamua kwa sasa hawataki kabisa kuwa na mtoto. Sasa wakiwa wanarudi nyumbani, binti anaanza kumlaumu mume wake kwamba kwa nini wamekuja huku. Jamaa anamwambia kwamba yale yalikuwa ni maneno matupu, wala hakuna kitakachotokea. Sasa leo asubuhi jamaa anajiandaa ili aende kazini, lakini dada wa kazi anakuja kumwambia kwamba mama yake tayari amerudi. Kumbe jamaa na mke wake wanaishi nyumba moja pamoja na mama yake. Kwa hiyo jamaa anashuka haraka kwenda sebuleni kumwangalia mama yake. Sasa mama yake anamwambia kwamba kwenye kampuni yao wamepata tenda mpya ambapo kuna kampuni inahitaji nyumba zaidi ya 26. Jamaa anafurahi sana kwa sababu hizo ni hela nyingi sana. Sasa baada ya kuziandaa hizo nyumba, inabidi nyumba zote zifanyiwe usafi kabla ya kukabidhiwa, lakini pia inahitajika watu watakaokuwa wanafanya usafi kila siku. Sasa mke wa Dr. Timi anafanya kazi kwenye kampuni kubwa sana ya usafi. Jamaa akamkumbuka akasema kwamba mke wa rafiki yake ana kampuni ya usafi. Mama yake akakubali kwamba huyo ndio atakayemtumia. Kwa hiyo maana yake ule mkataba aliokuwa anauzungumzia mganga ndio huu sasa unaenda kutokea. Mke anatoka chumbani naye anakuja kumsalimia mama mkwe, lakini inaonekana yeye na mama mkwe wake haziivi kivile. Sasa baada ya binti kuondoka, mama anaanza kulalamika kwamba ni miaka 6 sasa yuko kwenye ndoa, lakini mpaka sasa bado hawana watoto. Jamaa anasema kwamba kwa sasa wana mambo mengi sana, hawako tayari kabisa kuwa na mtoto. Mama haelewi, yeye anachokitaka ni wajukuu tu. Leo dada wa kazi aliyekuwa anawahudumia hapa siku zote anakuja anawaambia kwamba anataka kuondoka. Wakimuuliza sababu ya kuondoka, anasema kwamba amepata mchumba na anaenda kuolewa, kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kumzuia kuondoka. Kishingo upande, inabidi tu akubali. Leo mke wa jamaa anaamka anaumwa, anaonekana hali yake sio nzuri kabisa, anatapika sana, lakini pia mwili wake umenyong'onyea sana. Sasa baada ya kuzungumza, wanagundua kwamba binti amechelewa kuingia kwenye siku zake. Wanaanza kupata wasiwasi kwamba inawezekana mrembo ni mjamzito. Jamaa anampeleka mke wake hospitali, ambako ni hospitali kwa Dr. Timi, ili wakajue tatizo ni nini. Lakini baada ya vipimo inaonekana kwamba binti sio mjamzito. Sasa wakirudi nyumbani, getini nje wanakuta kuna mtoto amewekwa kwenye kikapu. Hakuna anayejua mtoto ametoka wapi wala ni wa nani. Wanamuita mlinzi kumuuliza, mlinzi naye haelewi. Jamaa anaamua kuita polisi, lakini na wao hawajui pa kuanzia. Dada wa kazi alishaondoka kitambo. Polisi wanawaambia jamaa na mke wake wakae na mtoto kwa siku moja, halafu siku inayofuata watamtuma mtu kutoka maendeleo ya jamii ili aje kumchukua mtoto. Huyu jamaa na mke wake hawajui chochote kuhusu namna ya kutunza mtoto, lakini inabidi wakubali tu kwa sababu hakuna namna nyingine. Wakiingia ndani, mke analalamika sana kwamba kwa nini mume wake amekubali wamchukue huyo mtoto, kwa sababu yeye hajui chochote kuhusu kutunza mtoto na wala hana muda kabisa wa kumshughulikia mtoto. Muda huo huo mtoto anajisaidia, hakuna anayetaka kumshika. Inabidi wamtume mlinzi aende dukani akafate Pampers. Mrembo anajaribu kumbadilisha mtoto Pampers, lakini inaonekana hajui kabisa, lakini pia anafanya tu kishingo upande. Usiku wa siku hiyo mtoto hakulala kabisa. Usiku mzima alikuwa analia bila kunyamaza. Jamaa ikabidi amuite mlinzi aende akambembeleze mtoto ili angalau waweze kulala. Sasa siku iliyofuata mtu kutoka ustawi Wa jamii anakuja, wao wakifikiri kwamba amekuja kumchukua mtoto, kumbe yeye amekuja kuangalia tu mtoto ana hali gani, na baada ya hapo anaondoka zake. Maana yake tayari jumba bovu limewaangukia. Sasa mama yake Jerry anakuja anamwambia binti aende akamtengenezee mtoto chakula, lakini binti hajui chochote, hata namna ya kuchemsha maziwa ya mtoto bado haelewi. Inabidi bi mkubwa aende akatengeneze mwenyewe, lakini anawaambia inabidi mwende mkamnunulie mtoto nguo. Huyu jamaa na mke wake kwenye swala la malezi hawajui lolote. Walikuwa wameshazoea kufanyiwa kila kitu na dada wa kazi. Leo dada wa kazi hayupo, kila kitu ni changamoto, kiasi kwamba hata kuwasha jiko pia hawajui. Jamaa ilibidi atafute dada wa kazi mwingine ili apate mtu kulea mtoto. Sasa huyu binti aliyekuja zamu hii ni mrembo kama mama mwenye nyumba mwenyewe. Anasema kwamba anajua kupika vyakula vya aina zote, kwa hiyo kwake itakuwa sio tatizo, lakini pia malezi ya mtoto wala hayampi tabu. Mwamba anakuja kumuonyesha chumba atakachokuwa anaishi. Binti wa watu anaanza kazi na kiukweli yuko vizuri sana, kiasi kwamba mpaka chakula akawa anawaletea chumbani kitandani. Sasa walivyoanza kula, jamaa akaanza kumsifia sana yule binti kwamba anajua sana kupika na hajawahi kula chakula kizuri kama kile. Mke kusikia dada wa kazi anasifiwa namna hiyo, akasusa kula. Wivu tayari umeanza kumuingia. Sasa kumbe mke hajasusa tu chakula, mpaka mambo ya chumbani ya kitandani ya wanandoa na yenyewe akaanza kumnyima. Ikabidi jamaa ajielezee sana mpaka mke wake amuelewe. Sasa baada ya mke kuelewa, muda sio mrefu binti anaingia akiwa ameleta chakula, lakini baada ya kutoka mke anamuuliza mume wake kwamba mbona kama nguo alizovaa dada wa kazi ni za kwake. Mume anasema kwamba ni kweli ni za kwake na amempa kwa sababu siku hizi mke wake hazivai. Mke anakasirika upya na anaondoka, anamuacha mume wake kitandani. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, ukaribu kati ya mzee baba na dada wa kazi unazidi kuongezeka. Leo jamaa amekuja jikoni, anasema kwamba anataka dada wa kazi amfundishe namna ya kutengeneza breakfast yake. Muda huo mke wake bado yuko kitandani amelala. Jamaa akatengeneza breakfast kwa msaada wa dada wa kazi, alafu akampelekea mke wake kitandani. Sasa mke anakula, anaonekana ana enjoy sana pale kwamba huu msosi ni wa maana sana. Jamaa anasema kwamba ametengeneza mwenyewe na Ana ambaye ndiye dada wa kazi amemsaidia kutengeneza. Mke kusikia kwamba mume wake amefanya hivi kwa msaada wa dada wa kazi, anakasirika na anakiacha kile chakula pale. Yani kila akisikia mume wake anamtaja Ana, basi yeye anavurugwa kabisa. Sasa leo yule dada wa ustawi wa jamii anarudi tena, lakini leo anamkuta mtoto yuko vizuri na anahudumiwa kama kawaida. Jamaa anamwambia yule dada kwamba anataka amchukue moja kwa moja yule mtoto awe wa kwake. Huyu dada anasema kwamba hakuna shida. Jamaa amefurahi sana kiasi kwamba leo anampa mpaka nauli. Leo mume amempikia tena mke wake na mwanamke anaonekana kuenjoy sana hiki chakula, lakini baada ya muda jamaa anamwambia kwamba ni Ana ndo amemfundisha kupika. Mke akisikia Ana ndo amemfundisha anakasirika, anakiacha kile chakula pale, anaondoka zake. Leo mke wa jamaa uvumilivu kamshinda, anamwambia jamaa kwamba anataka amfukuze dada wa kazi kwa sababu huyo mwanamke atakuja kuwasababishia matatizo makubwa sana huko mbeleni. Jamaa anashangaa kwa sababu huyu ni mtu anayewasaidia mambo mengi sana, lakini ndio hivyo, mke hamtaki tena, anataka aondoke haraka inavyowezekana. Mke anasema kwamba ni either jamaa amfukuze dada wa kazi au yeye ndio aondoke, na hataki mjadala mwingine. Jamaa hana namna, ili kulinda ndoa yake, kesho yake asubuhi jamaa inabidi amfukuze dada wa kazi. Kabla ya kuondoka, jamaa anamtumia milioni 1 kwenye simu yake kama malipo ya siku alizokaa hapa. Binti anashangaa sana, anapiga magoti, anamshukuru jamaa kwa sababu hakutegemea kupewa hela nyingi kiasi hicho. Sasa wanarudi maisha yao ya mwanzo, wanaanza kuhangaika na mtoto mwenyewe wakati mke mwenyewe hataki kumhudumia mtoto. Sasa baada ya dada wa kazi kuondoka, mlinzi anaona majukumu yamekuwa mengi sana, naye anakuja anasema kwamba anataka kuondoka. Mke wa mwamba anamtishia kwamba akiondoka atamuitia polisi. Mlinzi kwa woga inabidi tu awe mpole, anasema kwamba alikuwa anawatania. Sasa kumbe Dr. Timi na mke wake ndoa yao ina matatizo. Leo wakaamua kuja kwa mwanasaikolojia ili wakapata ushauri, na hiyo yote ni kwa sababu baada ya mke wa Dr. Timi kupewa mkataba mkubwa sana kwenye kampuni anayofanyia kazi, akaanza kuwa busy sana na kazi, nyumbani hapatikani. Siku zote anasema yuko busy na vikao na safari. Ndoa ikaanza kuporomoka. Dr. Timi anasema kwamba tangu mke wake aanze kulipa mshahara mkubwa, anaonekana yuko busy sana na siku zote amekuwa na dharau sana, lakini pia akiwa nyumbani anajiachia sana kiasi kwamba anakosa mvuto kabisa. Mke wa Dr. Timi akiulizwa tatizo ni nini, anasema kwamba mume wake siku zote anamlaumu, Wakati yeye anajitahidi kila siku kuwa mke anayestahili, lakini jamaa haoni, na ndiyo maana akaamua kumlipizia huo mshahara mkubwa anaolipwa. Sio tu kwa sababu ya kazi yake, ni kwa sababu ana uhusiano wa kimapenzi na bosi wake. Mke wa Dr. Timi anasema kwamba amekuwa na uhusiano wa kimapenzi na bosi wake kwa muda mrefu na hapo alipo ana mimba yake. Dr. Timi anashangaa, anachanganyikiwa pale, haelewi cha kusema. Sasa huku nyumbani kwa Jerry anasema kwamba amechoka kwenda kufanya kazi mwenyewe na kurudi nyumbani kumshughulikia mtoto mwenyewe, huku mke wake akiwa hawezi kufanya kazi yoyote ile. Kwa hiyo alichokiamua ni kwamba anataka amrudishe dada wa kazi. Mke anakasirika, anamwambia kwamba ukimrudisha huyu mwanamke basi mimi nitaondoka. Lakini kabla hajamaliza sentensi yake, jamaa anamwambia kwamba wewe utajua mwenyewe unachotaka kufanya, lakini hivyo ndio mimi nilivyoamua. Jamaa anaondoka zake. Mwanamke naye hasira zinawaka. Sasa kabla mambo hayajaharibika kupitiliza, wanaamua kwenda kwa mwanasaikolojia, na huyu ni mwanasaikolojia yule yule ambaye Dr. Timi na mke wake walienda. Sasa jamaa analalamika kwamba huyu mwanamke hajui kupika, hajui kuosha vyombo wala kumhudumia mtoto. Mke naye anasema kwamba tangu walipokubaliana kuoana, yeye alisema kwamba hataki kabisa mtoto. Mwamba anasema kwamba amebadilisha mawazo na anamtaka huyu mtoto. Mwanasaikolojia anamwambia jamaa awapishe kidogo ili yeye aongee na mke wake. Baada ya jamaa kutoka, binti anaanza kupiga kelele tena kwamba mume wake anatumia muda mwingi sana na yule dada na ndio maana hataki arudi. Yule mama anamkatisha, anamwambia yani mtu yuko nyumbani kwako anafanya shughuli zako zote za nyumbani, lakini bado ana muda wa kumhudumia mume wako. Anamuuliza kwamba huoni kwamba wewe ndio una matatizo kwenye ndoa yako? Binti anabaki anashangaa pale. Huyu mama anamwambia kwamba yeye ana watoto wawili nyumbani na hata siku moja hajawahi kutafuta mdada wa kazi. Siku zote amekuwa anafanya kazi zake yeye mwenyewe. Anamwambia kwamba ikitokea ukamwacha huyu mwanaume, basi hata siku moja hautaweza kuishi na mwanaume mwingine yoyote hata kwa wiki moja tu. Hayo maneno yanaonekana kumwingia sana moyoni. Baada ya mke kutoka, jamaa naye anaingia. Akiulizwa kama anampenda mke wake, jamaa anasema anampenda sana mke wake na hajawahi kabisa kuwaza kumwacha. Jamaa anaambiwa kwamba watu wana mapungufu yao na ndoa yenye furaha haimaanishi kwamba kila kitu kiko sawa, lakini ni kujifunza kuishi kulingana na mapungufu ya mtu. Baada ya kutoka kwa mwanasaikolojia, jamaa anakuja kwa rafiki yake Dr. Timi, anamwelezea matatizo aliyonayo kwenye ndoa yake. Rafiki yake anamwambia kwamba ndoa zina changamoto zake kwa sababu kila mtu ana mapungufu yake, lakini hata siku moja asiwahi kufanya makosa aliyoyafanya yeye, kwa sababu kwa makosa yake mwenyewe sasa hivi mke wake ana ujauzito ambao ni wa bosi wake. Mwamba anaonekana kushangaa sana, lakini huo ndo uhalisia. Rafiki yake anamshauri kwamba badala ya kumlaumu mke wako pale ambapo unaona hafanyi sahihi, msaidie na inapobidi pia mfundishe. Jamaa anashangaa sana kwa sababu sasa anaona kwamba changamoto za ndoa yake ni ndogo sana ukilinganisha na changamoto za nyumbani kwa rafiki yake. Jamaa akifika nyumbani bila msaada wa mtu yoyote, anaingia jikoni mwenyewe na anaanza kupika, huku chumbani mke yuko anatandika kitanda. Jamaa akimaliza kupika anaosha na vyombo kabisa, halafu anakuja kumkaribisha chakula mke wake ambaye amekaa kitandani kwamba tayari ameshapika chakula. Jamaa anaanza kumwomba msamaha mke wake kwa kusababisha mdada wa kazi awe sababu ya wao kugombana. Sasa na hapo ndo movie inaishia. Ni movie moja kali sana ambayo ukiangalia lazima kuna kitu utajifunza. Movie inaitwa Perfect Imperfection. Sasa kwenye comment utaniambia ingekuwa ndio wewe upo kwenye hii ndoa ungefanya nini? Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Hii ni The Scenes.